Wakaazi wa Nairobi wanaomiliki magari sasa watahitajika kuyaacha magari yao nyumbani ama kutafuta eneo mbadala la kuyaegesha siku ya Ijumaa, wakati ambapo serikali ya kaunti inapanga kuanza majaribio ya mfumo wa jiji bila magari katika baadhi ya barabara. Mfumo huo unasemekana kwamba utatoa nafasi kwa wachuuzi kutumia nafasi hizo katikati ya jiji, kama anavyotueleza Elphas Lagat.
Kwa muda wa siku 2 zijazo, magari ya kibinafsi yatazuiliwa kutumia baadhi ya barabara zilizopo jijini Nairobi. Kwenye hatua ya kwanza ambayo inapaniwa kuleta usafiri mpya wa kutumia mabasi ya BRT, wanaomiliki magari huenda sasa wakalazimika kutumia magari ya uchukuzi wa umma Ijumaa wiki hii kabla ya mpangilio huo wa kila Jumatano na Ijumaa kung'oa nanga. Ni suala ambalo Wakenya wamelipokea kwa hisia tofauti.
You just can't say that you're going to ban cars, especially on a Wednesday, and you have not given us an alternative on what's going to happen after that.
Baadhi ya barabara ambazo zitakazofungwa kwa makaribio ya mpango huu ni pamoja na barabara ya Moi Avenue, City Hall, Aga Khan Walk pamoja na barabara ya Harambee. Kwenye mpango huu, wachuuzi wa bidhaa wataruhusiwa kuuzia wateja wao kwenye barabara zitakazotengwa kwa minajili ya kusawazisha biashara hii ambayo inakimu kadri ya wachuuzi zaidi ya 10,000. Joel Maingi ni mchuuzi wa umri wa miaka 45 na amefanya kazi ya uchuuzi kwa zaidi ya miaka 18. Ombi lake ni kuwa mfumo huu mpya ufanywe kwa mpangilio.
Lakini swali langu ni wakati ambao imekuja hivyo, wale watu ambao watahusika kuuza watakuwa identified na nini na watachukuliwa kutoka wapi?
Ni hatua ambayo imeibua hisia tofauti miongoni mwa Wakenya iwapo itakuwa suluhisho la msongamano au la. Elphas Lagat, Runinga Citizen, Nairobi.